Kwa majina naitwa Irene Hussein, natokea hapa Pamba Uda.
Ndio. Mm.
Mimi nina mengi ya kumshukuru Mungu. Mwaka jana mambo yangu yalikuwa ni magumu sana. Kila ninachokifanya kilikuwa hakiendi. Mkesha wa mwaka huu, yani kuingia mwezi wa kwanza au Januari, nikasema, niliweka nadhiri kwa Mungu, nikasema nitaenda kukesha hema la uponyaji na baraka.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Nilipofika hapa kanisani nikakaa, mtumishi wa Mungu akaanza kuomba. Alipoanza kuomba akaomba akaomba. Ilipofika ile saa 6 ya usiku nikajisikia kama mwili wangu wote unatoa harufu.
Mm. Mm. Ni harufu ya namna gani? Utupe na sisi tujifunze.
Yaani nikasikia tu mwili wangu unanuka kama kitu kilichooza.
Mm.
Nikila nikijinusa hivi nasikia mbona mwili wangu unanuka kama kitu kilichooza.
Mm. Mm.
Nikasema, Mungu, ni nini hichi? Mbona mimi nimetoka nyumbani ni msafi tu nimeoga, mbona mwili wangu unatoa harufu?
Mm.
Ndipo baba akaendelea na maombi. Alipoendelea na maombi alisema tushike matumbo. Nakumbuka alisema tushike matumbo. Nikati alisema tushike matumbo, nikasikia maumivu makali yanapita kwenye mwili wangu. Nasikia kama vitu vinawaka moto kwenye mwili wangu. Nikasikia kama kitu kimemwagika huku sehemu za siri. Nikasema, Mungu, mbona sio siku zangu za period? Ni nini hichi kilichomwagika kwenye mwili wangu? Huku nasikia kama kitu kinataka, kama nataka kutapika, lakini kitu hakitoki. Ni mimi nabeua tu, nabeua tu, lakini najisikia kutapika, lakini kitu hakitoki. Ikajikuta niko hapa hapa mbele, mwili hauna nguvu, nasikia kila sehemu kunaniuma. Nikijinyosha hivi mwili hauna nguvu, kila sehemu kunaniuma. Nikarudi nikaenda nikakaa pale. Nilipoenda kukaa pale nasikia ile harufu inaendelea kupungua, harufu inaendelea kupungua. Nikaa mwisho wa siku kila nikifanya hivi sisikii tena ile harufu, ikawa ile harufu imepotea. Nilipotoka hapa nikaingia chooni nikasema, mbona nilisikia kama kuna kitu kimemwagika huku? Aweza kuta nimechafuka ni period au. Nikajiangalia hamna period, nikaona tu ni maji yamemwagika kwenye nguo zangu za ndani, na ni maji yanayotoa harufu kali sana. Sikuelewa ni nini kilichotokea. Nilipofika nyumbani sina ile harufu kabisa. Nilipofika, sababu nilikuwa naogopa, nilipofika nyumbani nikasema nikifika nyumbani nitaingia bafuni kuoga. Lakini nilipofika nyumbani sina ile harufu. Nikavua tu zile nguo nikaingia bafuni nikajimwagia maji, lakini ile harufu nilikuwa naisikia ikawa imeisha, imepotea kabisa.
Amen, amen.
Baada ya kufunguliwa ikawa ile harufu imeisha kabisa, imepotea. Asubuhi nilipoamka, watu wote, ilikuwa ni siku ya mwaka mpya asubuhi tarehe 1, watu walikuwa hata wanitafutagi wala wanipigi simu.
Mm. Mm.
Asubuhi kila mtu nashangaa ananitumia message, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Ni watu ambao hata walikuwa wanitafutagi hata siku moja.
Sema amefufuka.
Ni watu ambao hata wanitafutagi na hawajawahi hata kunitafuta. Nilikuwa nikiwapigia simu zangu hawapokei, wala nikiwatumia message hawajibu. Lakini siku ya mwaka mpya wakawa wanatumia message wenyewe pasipo mimi kuwatafuta.
Hebu wacha nielezee kidogo. Hebu sema harufu mbaya. Maana yake ile harufu mbaya inakuwa yeye ndio ana harufu mbaya kwa watu. Amen. Hawezi kukubalika.
Kweli namshukuru Mungu, mambo yangu mimi yalikuwa ni magumu baada ya kutafutwa. Lakini nilipofika Januari, nilipohudhuria mahali hapa, mambo yangu yalifunguka, kila kitu kilikaa sawa. Hata kodi ya nyumba nilikuwa nalipa kwa wakati. Ilifika sehemu hadi TV yangu nilikuwa nimeweka bondi. Namshukuru Mungu, nilinunua TV na sasa hivi watoto wangu wanaangalia. Nikaachana na ile ambayo nilinyang'anywa kwa ajili ya kodi.
Ehe.
Nakumbuka kuna siku baba alifundisha akasema, kwa kupitia madhabahu hii maadui zako watakuchukia, watainuka na kukuchukia bila sababu. Kuna watu ambao mimi walikuwa nikiwasalimia wanaitika kwa upendo tu, lakini sasa hivi sijagombana nao wala nini, nikiwasalimia hawaitiki kabisa.
Eh. Eh.
Sema vimeumana. Sema vimeumana. Viendelee kuumana kwa jina la Yesu.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, yaani sana namshukuru Mungu. Ni mengi aliyonifanyia, namshukuru sana.
Mpe Yesu makofi mazuri.